Nimewaita hapa kuwajulisha kuwa kutakuwepo na mashindano ya Qur'ani ya Africa na maonyesho ya Qur'ani yaliyoandaliwa na taasisi ya wanazuoni wa Africa iliyo chini ya uwenyekiti wa mfalme wa Morocco. Mashindano haya yatahudhuriwa na nchi 34 kutoka Africa ambao ni wanachama wa taasisi hii. Nchi hizi ni pamoja na mwenyeji wake ambaye ni Tanzania. Nchi zenyewe ni Niger, Kenya, Somalia, Burkina Faso, Chad, Mauritania, Komoro, Benin na Gambia. Nchi nyingine ni Mali, Djibouti, Angola, Africa ya Kati, Gabon, Ethiopia, Sierra Leone, Madagascar, Guinea Bissau, Nigeria, Rwanda, Africa ya Kusini, South Africa, Cameroon na Congo. Pamoja na nchi hizo pia ziko nchi za Togo, Sao Tome, Liberia, Ghana, Guinea Conakry, Cote d'Ivoire, Sudan, Malawi, Uganda, Senegal. Kwanza tarehe 11 Agosti 2022 kuanzia asubuhi mpaka usiku kutakuwepo na maonyesho ya wazi yanayohusu Qur'ani. Tarehe 12 Agosti 2022 kuanzia saa 4 asubuhi itakuwa ni ufunguzi wa mashindano ya usomaji wa Qur'ani rasmi. Hiyo itakuwa ni siku ya Aljumaa. Na utakapofika wakati wa swala, yaani kuanzia saa 6:30 hivi, itakuwa swala ya Ijumaa, na baadaye kutakuwa na mambo ya chakula cha mchana. Saa 10:30 siku hiyo hiyo mashindano yataendelea rasmi kwa baadhi ya nchi. Tatu, tarehe 13 Agosti 2022, hiyo itakuwa imelingana siku ya Jumamosi. Itakuwa ni maendelezo au mwendelezo wa mashindano hayo. Hapa hapa kutakuwa na usomaji wa namna yake katika mitindo mbalimbali ya usomaji, yani viraa mbalimbali. Tarehe 14 Agosti 2022 itakuwa ndio fainali, ndio mwisho ya wa mashindano na kugawa zawadi kwa washindi. Kwa hiyo tarehe hii mashindano yatakuwa yamefikia mwisho insha Allahu Taala. Hiyo itakuwa inalingana na siku ya Jumapili. Shughuli zote hizi zitafanyika katika msikiti wa Mfalme wa Morocco ujulikanao kwa Masjid Muhammad Sadis uliopo makao makuu ya BAKWATA Taifa na karibu ya ofisi ya Mufti wa Tanzania Kinondoni, Dar es Salaam. Tayari tuliwapokea na tunaendelea kuwapokea wageni wale ambao wameanza kuingia kuanzia tarehe 3 Agosti 2022, na kwa sharafu kubwa tarehe 7 Agosti 2022 nilimpokea katibu mkuu wa taasisi ya Mfalme Al-Said Dr. Muhammad Rifqi, ambaye ndiye mwakilishi rasmi wa Mfalme wa Morocco. Tunatarajia kupokea pia wageni wa zaidi ya watu 300 hivi ambao ni washiriki na watakaohudhuria pamoja na majaji wa mashindano haya. Pia tunatarajia kuwa na viongozi wa taasisi za kidini za hapa nchini na nje ya nchi. Pia tutakuwa na tunatarajia hilo kuwa atahudhuria Mufti wa Zanzibar, Kadhi mkuu wa Zanzibar na jopo lao na taasisi mbalimbali za kiserikali Na waumini mbalimbali kutoka hapa Dar es Salaam na nje yake na kwa ujumla Tanzania nzima watahudhuria mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya na hata mashekhe wa kata na mashekhe na maimamu mbalimbali na waalimu wa madarisi mbalimbali pamoja na viongozi wa serikali, vyama vya siasa na mashirika ya kuhudumia wananchi. Wote tunatarajia yatahudhuria katika mashindano hayo. Mimi pamoja na Baraza la Ulamaa Taifa na mashekhe wa mikoa yote Tanzania ambao ndio wenyeji wenu, tunawaalika wote muhudhurie maonyesho na mashindano haya kwa siku zote hizo. Kuhudhuria kwenu ndio furaha yetu na furaha ya wageni kutoka mataifa mbalimbali na ndiyo mafanikio yetu insha Allahu taala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.